Shalom, shalom. Ni Kwaresma siku ya 8 ya kufunga na kuomba. Kwa nini tunafunga na kuomba? Kitabu cha Esther mlango wa 4 mstari wa 16, Biblia inasema, uende ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Haleluya. Tunafunga na kuomba ili kubatilisha hukumu ya adhabu ya uonevu. Malkia Esther pamoja na Wayahudi wote walitengenezewa zengwe ambalo lingempelekea Esther pamoja na Mordekai kunyongwa na Waisraeli wote kuuawa. Lakini Esther akapewa jukumu la kusimama kwenye zamu lake kwa sababu alikuwa kwenye nafasi nzuri ili kuepusha ile mauti ambayo ilikuwa inaenda kuwapata Israeli na aibu na fedhea kubwa. Lakini Esther alipokea jukumu, ila akasema siwezi peke yangu nisipopata kampani. Lakini sio kampani ya wanajeshi, alisema ni kampani ya maombi, kwa sababu nataka niende kinyume cha utaratibu. Hasa mbingu zikisimama na mimi nitaweza kufanikisha. Hasa mbingu haziwezi kusimama na mimi tusipofunga na kuomba. Na alisema ya kwamba nitaenda kama mkifunga na mimi kwa siku 3 nitaenda, kama nikiangamia na niangamie. Hii inamaanisha ya kwamba hakuwa na uhakika 100% ya kwamba atafanikiwa, kama ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tundu la tanuru la moto walisema hatutasujudia sanamu ya mfalme, Mungu atatuokoa, na asipotuokoa basi, lakini hatutasujudia. Kufunga ni kujitoa mhanga, kusema liwalo na liwe. Bwana akifanya sawa, asipofanya sawa, lakini acha mimi nilie na Bwana, acha nilie na Mungu, acha nijinyime, acha nijitese. Na unapoanza kufunga na kuomba, utaanza kusikia vichomi vya ajabu ajabu kwenye mwili, utaanza kusikia hali tofauti ya kukutisha, utaanza kupitia majaribu, utaanza kukutana na magumu, utashangaa unaanza kuingia kwenye ugomvi wa familia, utashangaa unapata taarifa mbaya kazini, utakutana na vitu vigumu vigumu vya kukuvunja moyo ili uache kufunga, ili uwe stressed, ukanywe pombe au ukaingia kwenye uzinzi au ukaingia kwenye tukio lolote litakalo kutoa kwenye uwepo wa Mungu. This is normal. Hii ni kawaida kabisa. Unapoanza safari ya maombi ya kufunga, mjaribu shetani anakuja kukuvunja moyo na kukatisha tamaa. Na ile siku unayomaliza pia kufunga, shetani anakuja pia. Alikuja hivyo kwa Yesu siku ya 40 akamjaribu, Yesu akafanikiwa kumshinda. Alikuja hivyo siku ya 40 kwa Musa, Musa akafeli, akaangusha zile mbao, akarudi tena 40 nyingine. Kwao ni kawaida kabisa vita kutokea unapoamua kujiingiza kwenye maombi ya kufunga. Kwa nini tufunge? Kwa sababu maombi ya kufunga yanaweza kuleta msaada wa kubatilisha hukumu ya uonevu iliyotolewa juu yako. Ni wapi umedhulumiwa? Ni wapi umeonewa? Ni wapi umekusudiwa mabaya? Kaa kwenye mstari, funga na kuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Esther mlango wa 6 mstari wa kwanza, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko na taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Teresh, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mwa mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani? Unaona, kwa sababu ya kufunga na kuomba, mbingu zilishughulika na kichwa cha mfalme. Mfalme akakosa usingizi. Mtu anapokaa na kuomba, kuna watu wanaweza kukoseshwa usingizi kwa ajili yako, kukumbushwa wakukumbuke. Yakaladabashaka gredadabashika. Mbingu zinaweza zikachochea watu wakukumbuke, wakumbuke wema uliowatendea. Umesahaulika, unasahaulika, unalipwa fedhea, unalipwa adhabu, unalipwa hukumu, unalipwa mabaya. Na ukifunga na kuomba, mbingu zinaweza zikaamua tofauti, zikasema this is not a wages, hii sio mshahara anaotakiwa kulipwa huyo mtu. Mbingu zikaamua. Yule mfalme aliposoma hivyo, kibao kikageuka, kibao kikageuka. Badala ya Mordekai kuingizwa kwenye hukumu, basi Haman akaingizwa kwenye hukumu na Mordekai akapewa reward, akapewa thawabu, akalipwa mema. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 10, basi akamtundika Haman juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Wow, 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 wow. Watu wamefunga na kuomba, wamemlilia Bwana. Mti ulioandaliwa kumtundika Mordekai ukageuka ukamtundika mwenyewe aliyeuandaa, anaitwa Haman. Kwa sababu gani?
Maombi ya kufunga yamezitikisa mbingu, yakageuza kibao, na vita ikageuka, vita ikawa ni ya Bwana. Bwana akapigana na wapendwa hao wakanyamaza kimya, wakimtukuza na kumshangilia Mungu. Kwaresma, je, unafunga? Hakikisha unafunga. Je, unapitia kwenye vita? Je, umesahaulika? Funga na kuomba, mbingu zitakukumbuka na Bwana atatoa hukumu ya haki, na you will be favored, utapendelewa katikati ya hukumu. Mungu atakukumbuka, atakutendea wema, atainua watu kwa ajili yako. Mashimo aliochimba adui zako watatumbukia, and you will be safe. Amen. Baba Mungu Mwenyezi, ninakabidhi mikononi mwako tena ndugu yangu huyu siku hii ya leo ya 8. Roho Mtakatifu kaachilie neema ya nguvu za maombi kwa watu kama kundi linalopita nyakati ngumu, watu kama kikundi cha kwaya, watu kama kikundi cha waombaji, watu kama kikundi cha kanisa, watu kama kikundi wapate nguvu ya kuomba kama ambavyo Esther aliweza kuhamasisha Israeli wakakaa kwenye maombi siku 3 ya kufunga kwa mzigo, na mbingu zikashuhudika na jambo lao, na vita ikageuzwa malangoni, ghadhabu ikaangukia kwa waliokuwa wamewaandalia kughadhibiwa, na wao wakawa promoted. Bwana Mungu Mtakatifu, na iwe hivyo kwa wapendwa wanaosikiliza, na iwe hivyo kwa kila mtu anayesikiliza mafundisho haya, ikageuke kibao kikageuke. Ya Mungu wa mbinguni, ghadhabu ikageuke, wakageukiwe wao walioandaa uharibifu, uharibifu ukawapate wao, na usalama na amani vikawakalia watoto wako ambao wanapata neema ya kusikiliza maombi haya, na ambao utawapa neema ya kuingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ipitayo damu zote za mafahali, damu ya ng'ombe na damu ya mbuzi, damu ya Yesu Kristo ikaliamshe kanisa kwa maombi, ikaliamshe kanisa kwa kukesha, ikaliamshe kanisa kwa kufunga, ikaliamshe kanisa. Hichi kipindi cha Kwaresma kikawa ni kipindi cha uamsho, kikawa ni kipindi cha ufufuo. Fufua kazi yako katikati ya miaka ya Bwana, kama ulivyoamsha roho ya Zerubabeli, kama ulivyoamsha roho ya wana wa Israeli ya Shartieli, kama ulivyoamsha Mungu wa mbinguni roho za watu kulingana wewe. Acha roho ya uamsho ishuke juu ya kanisa, acha roho ya maombi ishuke juu ya kanisa. Ondoa kila usingizi wa kiroho, ondoa kila giza kwenye ulimwengu wa roho, ondoa kila vita vinavyozuia uwepo wako, vinavyozuia nguvu zako, vinavyozuia utendaji wako. Yesu, angusha kila ngome za adui, angusha kila utawala wa kipepo na kila majeshi ya majini na kila majeshi ya wachawi. Anga la Tanzania liwe wazi kwa ajili ya watu kuomba, anga liwe wazi kwa ajili ya kanisa. Kanisa liamke, shutuma na vita ndani ya kanisa vikome. Kanisa liamke katika umoja, kanisa liamke katika mshikamano, kanisa liamke na waombaji wainuliwe. Mabinti zetu, vijana wetu wa kiume wajazwe Roho Mtakatifu wako katika kipindi cha Kwaresma, wajazwe roho ya neema na kuomba. Yekagadabasika riko shetegredelebosa ya roho ya neema na kuomba ilijaze kanisa, roho ya neema na kutafuta uso wako ilijaze kanisa, roho mfalme amani ya kutafuta uso wako kwa bidii ilijaze kanisa, ili kanisa likakombolewe kutoka katika mitego ya adui, kutoka katika miti na misalaba ambao kuzimu wamekusudia kulinyonga kanisa. Kanisa linalonyongwa kwenye engo ya maombi liachiliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amsha maaskofu, amsha mashemasi, amsha mapadri, amsha wazee wa kanisa, amsha wakuu wa majimbo, amsha wachungaji. Roho Mtakatifu, shuka na nguvu zako, leta uamsho kwenye kanisa, leta uvuvio wa nguvu zako kwenye kanisa, leta ukombozi kwenye kanisa. Amsha wamama watakaosimama kwa mzigo, watakaolia na kuomboleza, ili Bwana Kwaresma hii ikaliache kanisa na nguvu mpya ya kutembea na wewe. E Bwana, tutoe kwenye mapango na kwenye vifungo na kwenye kila nira na kamba za mauti. Asante Yesu Kristo, maana hatutabaki tulivyokuwa. Neema yako itamsaidia kila mtu na nguvu zako zitajitukuza kwetu, na jina lako litazidi kuheshimiwa, nawe utakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa wana wako, katika jina la Yesu, amen.